Mikono yangu kupigana vita. Manake ni kwamba katika mikono yako Mungu amekupa nguvu ya kupigana vita.
This is what it means. In your hands, God has given you power To fight battles.
Nothing in this world, it happens by chance.
Hakuna katika hii dunia Kinakuja kwa bahati mbaya.
Everything that happens is controlled by the Spirit.
Kila kitu kinachokuja Kinakontroliwa na Roho.
It is either the Spirit of God or the spirit of the devil.
Either Roho wa Mungu Au roho wa adui shetani.
Na ndio maana katika maisha yako lazima upambane kupokeza, kupata vitu kwenye mikono yako.
And that is why in your life you need to fight to Receive things in your hands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Ukikaa tu kama mtu wa kawaida utapata matokeo ya kawaida.
When you just sit like a normal man, You get simple and easy.
Ukikaa kama mtu ambaye anatakiwa uishi bora uishi, ni lazima uchukue nafasi.
If you live like a person that has to live, You take a step.
Na Mungu amesema hapa, anakupa nguvu kwenye mikono yako kwa ajili ya vita.
And God has said He has given you power in your hands To fight in life.
Bwana asifiwe kanisa.
Blessed be the name of the Lord.
Ni bora adui unamwona kuliko rafiki anafanya rafiki yako, lakini ni adui yako.
It's better the devil that you know than a friend that is But he is your enemy.
Ni maombi yangu najua yoyote alijificha nyuma yako ambaye amekusudiwa na shetani, Bwana akamwaibisha katika jina la Yesu.
It is my supplication. That is hiding In Jesus' name.
Bwana asifiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Kuna watu unakaa nao katika meza moja, mnafanya biashara na wao, lakini unataka waweze kushinda.
There are people that are sitting in the same table. You are doing the same business. But they want you to lose.
Jioni ya leo nguvu inakwenda kuwa expose.
This evening, Power is going to expose them.
Sema amina.
Sema amen.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu kimoja.
There are different kind of battles.
Kuna vita vya aina tofauti tofauti.
Battle number one.
Vita ya kwanza,
Shetani anakuja kukudhoofisha kwenye nguvu zako.
The devil comes to weaken your power.
Kama you're right, right. It comes to weaken your powers.
Kama unaandika andika.